Ikafika tarehe 9 nikatuma hela ya pocket money mtoto shule. Kumbe mwalimu kaipokea vizuri, kumbe mtoto ndo hamna kitu kabisa. Tarehe 13 napigiwa simu asubuhi saa 1:29. Naambia Majudi, hapo ulipo ukikata simu huo umefika. Kaambia miguu yangu haiwezi. Mimi kuendesha gari siwezi. Akaambia Judy haongei. Nikasema yo yo yo. Vitu wangu ameondoka. Kule kwa kanisa simu ikaingia tena. Message. Umesikia Majudi huko? Nikasema ye Mungu, nitaenda wapi? Mimi natangulia kufa kabla ya mtoto.
Uh-oh.
Mimi naondoka. Nikamwambia mzee, kama imeshindikana mimi naweza kunywa sumu kabla sijaona matatizo mtoto wangu. Mimi nakunywa sumu.
Mmeona watu wanavyoteseka.
Akasema kumbe imekuwa hivyo. Nikamwambia mtoto wangu sasa mimi nitaenda wapi? Nitaishi dunia ipi? Nahangaika kutafuta pesa huku na kule. Mtoto wangu anaondoka, nitaenda wapi mama mimi? Akaniambia, tulikwambia tupatie nyumba unaringa. Tupatie nyumba ya Dar es Salaam unaringa.
Nimewaambia mmeona waganga wa kienyeji wanaoitwa watu wa dini, wanaoitwa wachungaji.
Nikamwambia basi tena nitafanyaje mimi? Kwa sababu nikawakubali tu, kwa sababu na wale ni Wakenya.
Rusheni hizo habari.
Wakenya wenzangu, babangu alikuwa anaishi huko Kenya. Sasa kama mtu umeishi Kenya unashindwa kutupatia hiyo kitu moja ndogo ndogo tu, wewe vipi nakuwa roho mbaya hivi wewe umekuwa Mtanzania tena? Nikamwambia ni mimi Mtanzania kwa yeye, sasa utafanyaje? Akaniambia tupatie hiyo gari bwana. Una gari gani? Leta hiyo gari hapa.
Mmesikia utapeli?
Nikasema baba sasa ndio mdogo wangu yupo. Ni mwanajeshi ambaye ndo anafanya kazi na binti moja hapa kwa kanisa hili.
Ndiyo.
Ndio akaniambia, wakaja sio nyumbani. Ilikuwa Jumamosi, Ijumaa. Ndio tukaongea na simu kwa simu kwako. Akaniambia Majudi, nimekuja hapa kusaidia. Usihangaike kwenda popote. Una uwezo kwenda Makambako? Nikamwambia nina uwezo muda wote. Akaniambia unaweka gari mafuta. Nikamwambia miguu siwezi kuendesha wala mzee hawezi kuendesha. Tutaanguka njiani.
Ndiyo.
Tutembee kwa mguu. Akaniambia utapanda basi. Nikamwambia mimi basi saa hii naondoka. Mimi muda wote napanda basi. Tena siwaambie hata ndugu naenda. Nikiwaambia wataniambia subiri tuje tukubebe, kwa sababu mimi kufa dakika sekunde tu. Nikisikia kitu akili naruka. Akaniambia haya. Ndio ile dada akatupa ile namba ya simu, ndio tukutumia ujumbe hapo, ndio akatuambia haya. Nikamwambia mzee tuondoke. Sasa hata kubeba chochote. Wewe twende tu tunatembea tembea. Tunapanda basi kutoka Dodoma hapo, akatokea kaka moja tu Msamaria mwema, nimeinamia chini. Akaniambia unaelekea wapi? Nikamwambia naenda sijui Makambako sijui wapi, sipafahamu jo.
Njombe huko.
Akaniambia njoo mimi naenda Mbeya. Nikamwambia na binti mgonjwa. Akaniambia gari hapa private, tuingie bwana.
Mungu mkuu.
Nikaingia kwenye gari ya private, kanileta mpaka hapo tu.
Makamba.
Akapaki pale, akaniambia mpaka upate mwenyeji. Ukishampata alafu binti atashuka kwa gari. Nikamwambia hamna shida kaka. Tukasubiri mpaka mwenyeji akapatikana, ndio tukashuka kwa gari, ndio tukaletwa kwa huku. Nikasema ee Mungu wangu, ndugu wananisubiria nyumbani, wanasema uko wapi? Naficha popote nilipo, ila wakingejua hapa naona wangejaza magari yangu kusubiri mtoto, kwa sababu sisi ukoo hatuna watoto, ndio binti wetu, kila mtu ana mwanza yeye, kila mtu tunanyang'anya mbebe huyu au ni bebe huyu.
My God.
Nikamwambia jamani, mimi acheni tukae, mimi sasa hivi nimekaa naye sijui miezi miwili mitatu, sikai na mtoto. Mtoto anachukuliwa tu huyu kwa huyu, huyu anabeba huyu, anabeba huyu, mradi tu unaitwa mama. Basi baba, tunakuomba Mungu tu akuweke, Mungu akuweke maisha marefu. Wenye shida na tabu kama zangu ni wengi, ni wengi, ni wengi. Naona watakuja tu kwa kanisa hili baba.
Mungu akubariki binti yangu wewe. Mimi moyo wangu uliambatana nanyi muliposikia, nikaona hao ni Yesu amewaoneni. Sio mkafiri nafanya kazi ya kwangu. Nimeajiriwa na huyu aliye mbinguni. Kwa hiyo kila kitu ukiona kinatendeka hapa si mimi, mpeni utukufu yeye aliye juu. Binti wa Kichaga, mimi nusu ya familia yangu anazaliwa kwa mama Mchaga. Kwa hiyo ni ndugu zangu nyie. Mungu atie nguvu, ndio maana mjukuu wangu najifiru vema.
Mmeshapona. Be humble as this, uwe wanyenyekevu kwa Mungu, msichanganye kitu chochote, kitu ambacho iwe maji mlichukua, iwe mlichukua dawa ya chenyeji, mtakapofika mkiona huwezi kuiviringisha, niviringishie, nileteeni mwenyewe niikanyage. Nyinyi sasa hivi mupo na Bwana, atalea nyinyi mtoto maisha yenu mpaka Bwana atawafidilishia na wajukuu kupitia huyu. Na tena ninyi bado matumbo yenu yana uzao, mtazaa tena. Na huyu atawakuta wadogo zake, bado hamjalala. Endeni mkakae, nitawaombea baadaye kwa ajili ya safari yenu. Thank you so much.